Naitwa Ashura Juma, tumekuja kushiriki maadhimisho ya Mwenge kimkoa. Vile vile tumekuja na mradi wetu wa ufugaji wa samaki. Hawa samaki aina ya sato. Pia tunashauri kama vijana wenzetu wajifunze namna ufugaji wa samaki, kwa sababu pia ni ajira, vile vile ni lishe kwa watoto, na kimkoa wetu vile vile natusaidia kupata vitamini kwa watoto. Tunazuia utapiamlo. Vile vile tukitengeneza mabwawa ya aina ya samaki, yale maji tunapokuwa tunayabadilisha pia yanatusaidia kwa ajili ya kumwagilia mboga mboga, tunatunza mazingira, tunatunza vyanzo vya maji, na vile vile tunapata hewa safi, na vile vile inakuwa ni mradi kwa vijana. Asante.
Njombe kumekuwa na changamoto ya baridi, samaki wanawezaje kustawi Njombe?
Samaki baridi sio changamoto sana kusema kwamba samaki hawezi kusurvive. Samaki aina ya sato wanastahimili baridi, wanastahimili hali yoyote ile, isipokuwa kuna vyakula vyao maalumu, na hawa samaki ni wa kisasa zaidi, na hawa samaki tunaangulia kwenye maabara, hawazaliani. Kwa hiyo sisi hivi vitoto tunaviuza, vikishaanguliwa tunavikuza, vikifika muda fulani tunaviuza. Tukishaviuza ina maana mteja kama unachukua samaki 1000 utawatunza hao 1000, hawatazaliana, hawatakupa changamoto ya chakula. Kwa hata unapokuwa unaagiza chakula, unaagiza kutokana na idadi ya samaki.
Na mwitikio ukoje leo siku ya Mwenge kwa watu kuja kujifunza?
Wamekuja wengi na wamefurahia. Pia watu wametoa mawasiliano, wengine wana mabwawa lakini walikuwa hawajapata elimu zaidi kwa ajili ya ufugaji wa samaki. Walikuwa wakipata tu elimu ya juu juu wanakata tamaa, samaki zinakufa. Lakini pia tumejitahidi kuwaelekeza, wengine wametoa mawasiliano kusudi tufike eneo la matukio tuweze kuwasaidia namna uchimbaji wa mabwawa na namna ya kuhudumia samaki.
Shughuli za ufugaji samaki kwa shirika la One Voice zinafanyika wapi kwa mtu ambaye anataka kuja kujifunza kwa kuona?
Ndiyo, tuna mawasiliano na pia tuna ofisi na pia tuna sehemu ambayo mtu anaweza akaja akaiangalia, akaridhishwa na mazingira, vile vile akajifunza kupitia pale. Ofisi zetu ziko Mji Mwema na mabwawa yetu haya yapo Lunyanyu.
Bei zikoje?
Bei samaki tukishawakuza bei tunauza kuanzia shilingi 200, lakini pia kambale tukiwafuga tunauza shilingi 300.
Na ufugaji ni kwenye mazingira gani? Unaweza kufuga hata nyumbani au mpaka iwe ni shamba au mazingira?
Ndiyo, ufugaji unaweza ukafugia sehemu yoyote ile, kwa sababu unaweza ukatengenezea nyumbani hata masin tank yale ya kujengelea, pia ukafugia samaki, au ukatengeneza yale matenti yale ya maturubai ukafugia samaki.
Na ukiachana na ufugaji wa samaki, shughuli gani nyingine ambazo One Voice mnafanya?
One Voice tunafanya shughuli za kilimo za parachichi pia. Yes. Tunalima parachichi za kisasa zaidi.
Kiongozi wa mbio za Mwenge alipita hapa, na kama alipita labda alisema nini?
Kiongozi wa mbio za Mwenge amepita hapa na pia ametushauri tuendelee na huu mradi, na pia tutapatiwa mkopo kwa ajili ya kutanua zaidi na zaidi.
Kwa changamoto ya lishe ambayo Njombe inatajwa kwamba ina changamoto ya lishe, nyinyi One Voice mnaweza kusema nini kwenye ulaji wa protini hususan samaki?
Changamoto ya lishe kwa Njombe ni utokanaji na mazingira ya familia by familia. Njombe wamebezi sana kulisha watoto vyakula vyenye wanga kuliko vya vitamini na protini. Ufugaji wa samaki, samaki huku ziko bei juu sana. Lakini sasa mtu anapokuwa anafikiria kanunue samaki labda aina ya sato au kilo moja ni mpaka 18,000. Kwa hiyo mtu bora atenge maharage akamlisha mtoto na ugali, ni udumavu pia. Watoto hawapati matunda, hawapati samaki, vitamini. Ukikosa samaki pia kuna dagaa. Lakini wazazi kusema watalizingatia kuhusu swala la ulaji wa watoto, kidogo tuko chini kwa mkoa wa Njombe. Ndio maana watoto wanakuwa wana udumavu. Na pia samaki inamsaidia mtoto. Mtoto anapokula samaki inamsaidia mtoto kuwa kwanza na akili shuleni na pia kufikiria kwa haraka. Samaki na madini mengi.
Na inachukua muda gani kutoka kuanza kufuga mpaka kuvuna?
Kwa samaki aina ya sato anachukua miezi 7 mpaka miezi 8 kwa kuvuliwa na kwa matumizi zaidi. Miezi 7, miezi 8. Samaki wanakuwa wako tayari kwa ajili ya matumizi.
Kwa anayetaka kufanya biashara atanunua shilingi ngapi na baada ya muda gani atauza, atapata faida shilingi ngapi?
Kwa anayetaka kuanza biashara inategemea na samaki atakazozichukua. Kama atachukua 1000 na atawalishia vizuri, faida inapatikana. Kwa sababu kama ukifikiria samaki hao akikua vizuri, akiwalishia vizuri, mazingira yakawa mazuri, ina maana anaweza akashangaa samaki wawili kilo moja ambao ni 18,000.
Ina maana anajiingizia kipato kingi sana. Ndio.
Na soko likoje?
Soko la samaki kiukweli liko juu. Kwa mkoa wa Njombe soko la samaki liko juu. Lakini kama mtu utakuwa na bwawa lako nyumbani, itakurahisishia wewe kupata kitoweo pamoja na familia, na vile vile itakusaidia wewe kupata kipato na kuelimisha jamii ya watu wengine waendelee kufuga samaki.
Chakula cha samaki hapa Njombe kinapatikana ndio, lakini kinapatikana kwa bei ghali sana. Lakini kama ni mteja wetu, tuna masapa yetu hapo nje, wanaweza wanatuagizia kwa bei nafuu. Kwa hiyo kama yule mtu anahitaji, tunamuelekeza pia chakula jinsi ya kupata na atatumia nini ili aweze kukipata hicho chakula.
Kwa mtu ambaye hana uwezo wa kununua chakula, chakula gani cha asili ambacho kinapatikana samaki?
Kuna mimea. Ndio maana kwenye mabwawa unavyochimba unashauriwa utafute kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo pia huwa inasaidia pia, labda unatuma baki baki tupumba pumba tu nini, lakini sio vizuri kulishia kwa sana, lakini lazima ulishie chakula cha dukani ili aweze kwenda haraka.
One Voice mpaka sasa hivi ni aina ngapi ya samaki ambao umeweza kufundisha watu kufuga?
Hasa hasa sato na kambale ndio tumejikita hapo.